Fetete Star.
Niambie.
Poa, unaendelea kulindwa.
Star alindwe.
Star lindwa. Umehudhuria mwaya mkutano. Mbona kama kinyonge kwako wewe?
Hamna kawaida mbona, wala sio kinyonge.
Hujachoka?
Hata kidogo. Nachokaje vitu vya Simba? Naanzaje kuchoka? Sijachoka, niko vizuri tu.
Mambo yote yalotokea huko
Mambo gani? Mambo si ya kawaida tu, yamejadiliana, tumekubaliana, mambo yameenda sawa.
mambo yamekwenda vizuri. Wewe wala huna wasiwasi wowote.
Hakuna wasiwasi wote wala shida yoyote. Yaani kikubwa ni maelewano. Mnapokuwa sehemu, mnapokuwa tofauti, lazima viweke vitu ambavyo vya kuelewana. Mungu kaleta heri, Simba tumeelewana, walivyotegemea tofauti haijawa hivyo walivyowahi kuwaza yani.
Wakina nani walitegemea ikawa tofauti?
Kwamba bwana kutakuwa na mgogoro, maana maneno yalikuwa mengi mitaani huko Simba sijui kutakuwa hivi, kutakuwa hivi, kutakuwa na Sasa sisi tunapigana box hapa.
Wanasema kutakuwa kuna ngumi.
Hadi kuwe na ngumi jamani. Tupo sehemu yenye furaha tena tupigane ngumi? Hapana, haiwezekani.
Yamezungumzwa mengi huko ndani, lipi ambayo umeondoka nalo?
Kikubwa jambo niliondoka nalo ni hili la kupunguza watu ya idadi ya watu ambao watakokuja kwenye mkutano. Ni kweli sisi unajua haja ya watu tofauti inakuwa ni chache. Unajua sisi tunahitaji elimu ili kuelewa kitu. Jambo sio baya. Ukifikiria watu tumeruhusu kuendeleza kusajili mashabiki na nili wanachama, ina maana hatutoweza kufika, yani kuhudhuria wote kwenye mkutano. Ikiwa hapa 500 tunapiga kelele kama vile tuelewane. Tukiwa 100,000 200,000 inakuwaje? Kwa hiyo hii inahitajika, ni jambo zuri ila linahitaji elimu. Elimu ya kuelewa, na isitoshe tunajua wanachama wengi wa zamani. Kwa hiyo wanahitaji kukaa kwa sababu mtu anaona Simba yangu ishauzwa. Ikiwa anakaa nyumbani shilingi 10 apati, lakini anaanza Simba yangu ishauzwa. Umeelewa? Ila kimtazamo ni wazo zuri, watupe muda tuendelee na yani kama watupe masomo ya kidogo kidogo, mwisho wa siku tutaelewa, tutakaa sawa, kwa sababu hatutoweza kweli kuhudhuria wote watu 300,000 kwenye mkutano. Hai, kitu ambacho hakiwezekani. Kwenye mkutano mkuu ule wa uchaguzi uliona watu walijaa. Leo hii ni mvua tu, kosa mvua watu wangejaa sana, tusingeshindwa kuelewana, unaweza kusikia leo kikao kingevunjika. Lakini tunakuwa wachache, tunajenga pointi moja ya msingi ili kuongoza klabu yetu. Nia madhumuni ni kuongoza klabu yetu kwenye nyendo ambazo zitatusaidia huko mbele na kupata mafanikio. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Swala la mapato na matumizi pia umelisikia.
Kwenye swala la maokoto, limeenda sawa. Tuna maokoto ya kutosha. Yaani hatuna shida kwenye swala la maokoto. Nimemuelewa ndugu yangu mhasibu hajawahi kufeli kwenye vitu vyake. Kwenye maokoto. Sasa sikia hatudaiwi sisi na tumebakiwa na change.
Kwamba hii inakupa sasa imani gani na Simba yako katika swala zima la usajili, ambapo hapo ndo huwa mnakuwa mna kilio sana. Wanasema mnataka kupata wachezaji wazuri na waje kukiamsha kweli.
Hii kilio chetu kwamba cha kukua tunahitaji wachezaji wazuri lakini hatuna pesa ya kusajili. Huko sisi tushavuka. Na hii yote ambao uwekezaji tulioweka wana Simba. Tumepata simu yetu imekuwa bora kwa muda mrefu, tumepata wawekezaji wengi ambao wanatupa pesa, na isitoshe vile vile sisi wenyewe tunajitokeza sana uwanjani. Kikubwa kinachoingiza mapato Simba ni uwanjani. Tunapoenda mashabiki kwa wingi, tukipata zile pesa pia zinaongezeka kwenye nini, ukiacha hao wadhamini. Tukilipia kadi zetu, maana wengine wanalipia kadi mkutano mpaka mkutano. Ndio maana rasilimali watu. Kwa hiyo tukiwa tunalipia kwenye mwezi, tukiwa tunaingia uwanjani kwa wingi, tukiwa kuna vitu vyetu vya kuingiza hela, tunaingiza kwa wingi. Kwa hiyo timu haiwezi kuwa na hasara ya kiasi kwamba ikashindwa kusajili mchezaji wanaomhitaji.
Sawa, na kwa imani yako kwa wachezaji ambao ni wapya, wengine umefanikiwa kuwaona, lakini kuna wengine ambao bado hujawaona uwanjani.
Na imani mpaka wamesajiliwa wameitwa Simba, mimi na imani nao. Vitu vingine ni matokeo tu, kwa sababu unaposajili mchezaji kama una beti, kuna yale kupata au kukosa. Wewe unasajili mchezaji kwa CV yake nzuri ya muonekano wake, vitu vyake, interview zake na niliu zake zile anazoweka. Kwa hiyo ndio maana unapashawishika kumsajili. Inafika mwisho wa siku anakuja mchezaji labda anakuwa mazingira hajazoea mchezo. Unajua ligi ya Bongo watu wasione hivi ngumu. Hii Ronaldo yenyewe akija anaweza kachemka hapa. Usifanye hii ligi iheshimike, watu hawajuagi tu.
Hapa eh?
Hapa kuna vipaji kweli, hatuna tu bahati ya kusonga mbele. Ila hapa kuna vipaji vingi. Kwa hiyo unapotoka nje wewe umejipanga kisawasawa. Ukija hapa sijui unanyumbulika nyumbulika, hapa utachelewa sana, hutocheza hata kama ukiwa huko mfungaji bora sijui miaka mingapi mfululizo. Kwa hiyo wajipange, wajue nchi wanaokuja, waweke mpira kama vile matarajio ya mashabiki wanavyokuja kupewa zile datili zake kwamba mchezaji huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Tutaziona ndani ya dakika 90.
Kama ni kweli au la. Mwingine labda itamshinda mazingira, mwingine ndio zile za kule mazingira magumu tofauti na huku wanashindwa. Basi yote ni tunaomba Mungu yasitokee.
Kwa wale ambao wametoka kama vile wamekasirika, hawako sawa, labda una neno gani kwa wanasimba wenzako ambaye wewe umeelewa?
Wana Simba wenzangu, mimi naambia siku zote unapoletewa kitu kwanza kielewe. Kama wewe huwezi kuelewa, mtafute mtu akueleweshe. Mimi siko kwenye mtandao zaidi ya wiki, lakini leo nimekuja hapa kwa sababu taarifa ya mkutano ninayo. Nimetafuta mtu akanielewesha kwa ufasaha. Nimeingia tu kidogo tu nimeelewa nini maana wanakimaanisha. Kwa hiyo kama kitu ukielewi, tafuta mtu akueleweshe ili upate faida yako ya baadaye. Ile kununa ni unajua kuna wanachama wengine wale oya oya hawaelewi chochote. Yeye limradi naye kaja kahudhuria kwenye mkutano kapiga kelele, maisha mengine yanaenda. Lakini hajui haki zake za msingi zilizomleta hapa. Kwa sababu utakapopiga kelele mkutano ukiahirishwa, si umepoteza haki zako za msingi. Uhai uwepo, ukiwa hamna mkutano mwingine haupo wewe. Lakini ukikaa kwa kutulia ukasikiliza yanayotakiwa, mtaenda sawa, mtakubaliana. Kama hivi si umeona watu wametulia wamekubaliana. Lakini ilikuwa haipaswi watu wanashawishika huko nje, sijui watu wengine wa upande wa pili wanawashawishi kufanya fujo kwa ajili ya klabu wao, afu hawajielewi. Wao mbona mchakato wao ulipita vizuri, kwa nini wetu si ukwame? Kwa hiyo kila kitu fanya vile ambayo kama hujaelewa tafuta mtu akueleweshe ili uelewe. Na kama uelewi basi jipe muda ili uelewe zaidi. Mimi na imani hakuna kiongozi atakayetakia klabu yetu mabaya. Eti klabu yetu tuiuze. Mwisho wa siku mimi naona hata ikiuzwa wewe unachotakiwa Simba ishinde pale. Hivyo vitu vingine vikitokea sawa tu.
Unahisi ni kwa nini walikuwa wanasema kwamba pengine Simba inauzwa?
Ndio hizo imani yani potofu, mtu anaona kama akichukuliwa labda kama Simba mtu anaichukua kwake yote peke yake, au labda yeye atakuwa sio mshabiki wa Simba au vipi. Yaani sijajua nini wanakimaanisha, au labda waamini wa viongozi wao, sijajua nini wanakimaanisha. Lakini mimi naona kila kiongozi anayekuwa kwenye madarakani anachokifanya kitu kwa ajili ya Simba, mimi na imani hawezi kutupotosha. Leo hii tukae tuseme sijui Mangungu anatupotosha. Yeye Mangungu kaeka pale kwa sababu ya Simba. Yaani neno ya Simba kokote anakopita Simba ndio inambeba. Leo akisikia Mangungu karibu, si atakuwa kajiharibia mwenyewe. Au leo sijui Tai sijui kafanyaje. Watu hujua wanapoteza kumbukumbu. Tumekaa hiyo miaka 5 wanaosema mfululizo tumechukua ubingwa chini ya uongozi wa Try. Sijui unanielewa? Kwa hiyo leo hii miaka 5 katupa ubingwa huu, mwaka mmoja na nusu sijui miaka 2 ashindwe kutupa ubingwa. Na hata kama kashindwa, hakuna nyakati ambazo zinaenda sawa. Kuna kuchoka, hata wewe binadamu kuna muda unachoka, kuna muda unakuwa na nguvu. Kwa hiyo sehemu ya kuteleza kwake isiyo sababu ya kwamba hajawahi kutufanyia mazuri, hapana. Miaka 5 tuliokuwa tunasherehekea chini ya uongozi wetu, tena kakaimu, kapewa timu iko kwenye hali mbaya, kapambana, tumepata ubingwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo tuangalie nini changamoto yetu wana Simba ni wachezaji. Kila tukiletewa mchezaji, yani mchezaji hayuko kwenye kiwango. Kila tunapoletewa na mchezaji, sio kwamba unamsajili mtu kama una beti, hujui kama atakuwa mzuri au la. Akiwa mzuri tunaendelea na kazi. Asipokuwa mzuri ndio hivyo, inakuwa tayari ishakuwa hasara kwa nani? Kwa yule ambaye amsajili, akasajili wachezaji wabaya. Lengo lake sio kusajili wachezaji wabaya. Wana Simba tujipe subira. Nyakati ngumu huwa hazidumu. Mimi na imani tutarudi kwenye mstari wetu, tutanyooka hapa. Hata tukija kuambiwa jamani tufanye mkutano sijui uchaguzi miaka 10, si sawa. Jamani sijui sisi sawa, sisi tunashinda. Hamna shida kwenye klabu ikishinda ikipata matokeo tu mazuri. Hamna kingine wanachohitaji. Mwanzo watu walikuwa hawamtaki Msomali. Sasa hivi Msomali wanamuona kama Mungu wao wa pili hapa duniani.
Msomali ndo nani?
Niache je, nishakwambia utaka nidadavue.
Asante Fetete. Kila la heri. Hebu dadavue kidogo. Fetete Star, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tumezungumza naye hapa na yeye alihudhuria mkutano akazungumza kwa yale ambayo yeye ameyachota, amekuwa kama ni elimu ama funzo kwake siku hii ya leo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti huko, lakini kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market horofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kwa ajili ya kukupa muonekano bomba na wa kipekee. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Tufuatilie kwa mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.